Naam, na somo letu la leo ni somo la tasawuf, na kitabu tunachopita nacho ni Majmaul Bahrain. Tuko kwenye ukurasa wa 47. Juzi tulikuwa tunazipitia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu ishara alizotoa kuwahusu hawa jamaa wanaowasumbua Waislamu dunia nzima hivi sasa, kwamba Bwana Mtume alishaashiria fitina hii itakakotokea na watakaoileta, ambao ndo hawa leo wanaojifanya kuwa wakereketwa wa dini ya Mtume Muhammad, wakati yeye mwenyewe ndo alitahadharisha watu kuwahusu watu hawa kwenye dini yake, kwamba hawa ndo hatari kwa dini yake kuliko mtu yoyote aliyopata kuja kuwa hatari kwenye dini ya Mtume Muhammad. Hakuna kama hawa. Angalia vituko. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kahadharisha kwamba kwa dini yake yeye hii haina adui mkubwa kulikoni jamaa hawa. Akasema na namna walivyo, watakakotokea, na tabia zao na desturi zao. Kisha wamekuja wanadai eti wao ndo wakereketo wa dini ya Mtume Muhammad. Angetahadharishaje watu kuhusu hawa jamaa lau kama wangekuja kuitetea dini yake? Yaani sawa sana mtoaji taarifa wa utabiri wa hali ya hewa kukwambieni kwamba kuna kimbunga kinakuja huko, kitakuja kuvunja nyumba zenu na kuziharibu na kuua watu na kusambaratisha mifugo yenu na nini, kaeni kwa tahadhari. Alafu kimbunga kinakuja kinadai mimi ndo nimekuja kunawirisha na kutia rutuba ardhi yenu na nimekuja kuyatengeneza maisha yenu. Kile kimbunga ambacho watoaji taarifa kukihusu walishatahadharisha kwamba jamani, hapo mlipo ni hatari, fanyeni utaratibu muondoke, kuna balaa si dogo linakuja kuangamiza kila kitu. Halafu kimbunga kimefika kinadai nimekuja kunawirisha maisha na kurutubisha ardhi na kutengeneza mambo yenu mazuri, na kisha kinalazimisha kwamba nisikilizeni mimi, yaani hivi ninavyobomoa nyumba zenu na kukuueni na kuharibu mali zenu ndio staili nzuri ya kutengeneza vitu vilivyo haribika, ndo hapa ninavitengeneza sasa. Haingii hata akilini kwa mwenda azimu, sikwambii mwenye akili zake timamu, hata kama hiyo dini yenyewe haijui. Sasa baada ya Bwana Mtume kutoa ufafanuzi kama huu, ndo tukaweka taariki yetu sisi. Fahadha, basi ndo hii halu ladhina, hali ya wale ambao hadhara albashiru nadhiru, ametahadharisha mtoaji habari njema Mtume Muhammadi na muonyaji sallallahu alaihi wasallam. Kawatahadharisha nani? Jamia nnas, watu wote, anhum, kuwataka wakae mbali na hawa jamaa. Wadhahiru alamatihim, na alama yao ya dhahiri, alama yao ya dhahiri ambayo inaonekana kwamba ndo alama yao ya utambulisho, kathu lihia, ni midevu mingi, watahariki, na kuwa ni vipara daima milele. Wao mahala popote unapowakuta muda wote hawana nywele alafu ni midevu tu, kusha wanashadadia kwamba hiyo midevu ndo katika dini, tena wajibu mkubwa, bila ndevu huyu Muislamu. Hiyo ndo alama yao ya dhahiri. Na Bwana Mtume kaitaja hivyo hivyo sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ma alamatuhum, alama yao ni ipi? Akasema alamatuhum tahrik au sima hum tahrik, alama yao kubwa ni vipara, wote ni vipara. Hiyo imekuwa kama laana. Kwa hiyo lazima Mtume imeizungumza, imekuwa kama ni muhuri uliopigwa katika mioyo yao na katika miili yao. Hata wafanyaje hawezi kukubali kuwa na nywele tena. Ili kauli ile ya Bwana Mtume na ile ishara aliyoitumia kuwatahadharisha nayo watu, kuwaonyesha kuwa hao jamaa hiyo ndio alama yao, ithibiti vile vile. Wabatinuhum, na alama yao ya siri ni suul adabi ma ibadillah, ukosefu wa adabu na waja wa Mwenyezi Mungu, ukosefu wa adabu kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Kama utamuona muhabi mwenye adabu, wallahi niite jina lolote, muhabi mwenye adabu umpate muhabi mwenye adabu ile ni laana. Kama raaita Dhal Khuwaisira, kama unavyomuona huyo Dhal Khuwaisira Umemwona eh? Huyo alokuja kumwambia bwana mtume hata jinsi ya kugawa sadaka hajui. Eti bwana mtume kugawa sadaka hajui. Tena anamwambia itakila, mche Mungu we. Ina maana bwana mtume alikuwa akifanya madhambi pale. Isma ile Mwenyezi Mungu alompa bwana mtume, yeye huyu kafiri aliondoa, mnafiki huyu. Akafanya mtume si maasumu, anafanya makosa hadharani, tena hana wasiwasi, akamwambia itakila, mche Mwenyezi Mungu, acha kumuasi Mungu hivyo. Astaghfirullah alazim. Maana bwana mtume hajui kugawa. Sasa kama ndivyo basi nyinyi mtaitwaje kama huyo mtume mwenyewe alimuita hivyo kwamba hata kugawa hajui wala si mcha Mungu? Bwana mtume kwenye masala ya kugawa ni khain. Hao walikuwa wanamuona bwana mtume hivyo. Nyinyi mnategemea kuona nije? Mtu alomtukana mzee Simba atamfanya nini mwana Simba? Basi ndo kama hivyo ulivyomuona Dhul Khuwaisira wasu adabihi ma rasulillah, na adabu mbovu alomfanyia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam fil hadith, katika hadithi sahihi. Fakaifa suu adabi atbai, sasa kama ndo hivyo adabu ya wafuasi wake itakuwa mbaya kiasi gani? Wadhiidhihi, na familia yake, maal aima, watakavyowafanya maimamu wa ulamai ahli sunna wal jamaa, na ndivyo watakavyowafanya maimamu wa ahli sunna wal jamaa. Watawafanyia adabu mbaya kiasi gani kama bwana mtume walimfanyia adabu mbaya kiasi hicho, fi zamani, na katika zama zetu hadha hizi. Wa ayu ajabu, na kuna ajabu gani basi? Ani adhaul muminina, kule kuwa hawa wamewaudhi, wanawaudhi waumini, mawahabi wanawaudhi waumini, bibadhi ile alsuni, kwa ndimi chafu, lugha chafu. Kuna limoja limesikika hapa linadai yani wale kina nani wapiga mziki wale wanaocheza uchi majukwani mle, wanaolewa, wanafanya nini, wale ni bora kabisa kabisa kulikoni watu wanaofanya maulidi ya bwana mtume. Yani yale si makosa wanachofanya wale jamaa, ni afadhali mara alfu kulikoni wanachofanya watu wanamswalia bwana mtume kwenye maulidi. Yani hiyo ndo inadaiwa, ndo itikadi hapo. Huyo ndo anaonekana shekhe mkubwa. Yani hapo ni nguruwe amefanywa imamu kwenye msikiti wa Waislamu. Washatmi, na kutukana, wadhami, na kutaja watu vibaya, waramihim bishirki, na kuwavurumishia watu neno la ushirikina, walkufri, na ukafiri. Wakad adhau sayyidal mu'minin, na hali ya kuwa hawa kwa hakika wameshamuudhi bwana wa waumini wote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasamuhu, wakamwita dhaliman, ni dhalim, wa khaina, na khain, mtu asiokuwa na amana. Undhuru ayuha taliba lilhaqi, ona basi ewe unaitafuta haki, hidata rasulillah, ukali wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala haulai alqaum, kwa watu hawa. Fa ayu qaumun kanu, sasa na wawe wa wao sawa, wakaifa kanu, na vyovyote watakavyokuwa wako, wa mataka na mahala popote zama zozote watakazokuwa wapo, wa aina kanu, na popote watakapokuwa wapo. Fahum aadaullahi wa rasul, hawa ni maadui wa Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hum aadaul mu'minin, hawa ndio hao hao maadui wa waumini qat'an, kwa mkato. Hawa ndio maadui wa waumini kwa mkato. Yani wanachofanya ni kama vile unavyoona Kristo, matusi yote sawa wanayotukana wasiokuwa wao ni kwa sababu ya hasira. Kwa nini wale watu hawawafuati wao juu ya imani yao na namna wanavyoona wao kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu? Lakini pia huko kutangaza kuwa Yesu ni mtoto wa Mungu kumekuwa ndo msingi mkubwa wa imani yao. Kwa hiyo watu wote ni makafiri kama hawaamini hivyo, sawa, kwa mujibu wa wale Wakristo. Basi na mawahabi na Wakristo ni kundi hili moja, na ndio maana unaona tabia yao na msimamoni huo kwamba wanachoamini wao watu wengine ili wawe waumini wanatakiwa kuamini hivyo. Kinyume na hivyo, hao watu wengine hawawezi kuwa waumini, makafiri washirikina wanaofaa kuuliwa.
Ushaona eh? Hawa ni watu aina moja. Wanafanya kazi katika vitengo na maeneo tofauti kulingana na vitengo vile. Wa min da'awihim mulbatila, wa min da'awihim mulbatila, na katika madai yao batili, fahum yadauna, sawa, wao wanadai kula madaatuhun naswara, kila ambayo Wakristo wanadai, fi haki lahi, kumuhusu Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, wa fi anbiyaihi, na hata kwa mitume zake alaihi musalam, amani iwafikie wote. Wa mathalu dhalika, na mfano wa hivyo, anna naswara, ni kwamba hakika manaswara idau anna Allah, wanadai kwamba Mwenyezi Mungu thalithu thalatha, ni watatu katika wale watatu, yani nafsi ya tatu katika zile nafsi tatu, sawa. Wa haulai, na hawa mawahabi, idau bil usuli thalatha, wamedai yale yale pia kwamba misingi mikuu mitatu. Hawa wenzao wana nafsi kuu tatu zinazofanya Mungu mmoja, hawa nao wana misingi mikuu mitatu inayofanya Mungu mmoja. Litauhidi llahi taala, ili kumpwekesha Mwenyezi Mungu lazima apwekeshe kwa matawi. Ili Mungu apwekeshwe, basi lazima apwekeshe kwa matawi, matawi matatu ambayo hugeuka likawa moja. Zaimina, wakidai anna tauhid Allah, kwamba kumpokesha Mwenyezi Mungu munkasim, kumegawanyika ala thalathati akisami, vigawanyo vitatu. Tauhidul uluhia, tauhidu ya ungu hiyo, wa tauhidu rububia, na tauhidi ya kimalezi hiyo, wa tauhidul asmai wa sifati, na tauhidi ya majina pamoja na sifa. Wala khilafa baina tauhidihim hadha, na hakuna tofauti kati ya tauhidi yao hii wa tauhidi naswara, na tauhidi ya Wakristo. Haithu zaimu, walipodai Wakristo anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu munkasimu ala thalathati aqsami, amegawanyika vigawanyo vitatu. Ala abu, kuna baba, wal ibnu, na mtoto, wa ruhul qudus, na Roho Mtakatifu. Fala aslu wahidun, msingi ni mmoja. Wa in ikhtalafatil furu, hata kama mashina yame ikhtilafiana, lakini msingi wa imani ya Kikristo na msingi wa imani ya Kiwahabi ni huu, ni mmoja. Walidhalika la tarada watabainahum, na kwa sababu hiyo huoni uadui kabisa kati ya Wakristo na mawahabi, hakuna. Wa baina naswara, kati ya mawahabi na Wakristo huwezi kuona tofauti kabisa. Wala adawata bainahum, wala hakuna uadui baina yao, wa baina sairi mushrikin, na baina washirikina wengine. Ndio maana wadhamini wao wakubwa ni Marekani, Uingereza, Ufaransa, Kanada, wapi. Hata tawatarat al akhbar, mpaka habari zimepokelewa kwa mapokezi mengi sana, fi kutubihim, katika kitabu zao, katika zitabu zao, anna akabila almushrikin, kwamba washirikina wakubwa kabisa kabisa kanu muwahidina, walikuwa ni watu wa tauhidi nao, kina Abu Jahali, kina Firauni, kina Umaya ibn Khalaf, kina Karun, wale walikuwa ni watu wa tauhidi kwa mujibu wa mawahabi. Fa indahum, kwa mawahabi hawa, Abu Jahali huyu biibadati lwathani, kwa kuabudu yale masanamu, muumini, huyo ni muumini. Wal mu'minu alhaqiqi, lakini muumini wa kweli biziarati kabri nabii, kwa kule kwenda kumzuru mtume kaburini kwake, mushriku, ni mshirikina. Walidhalika, na kwa sababu hiyo basi, harafu kathira, wamebadilisha mengi, min ayati alqur'ani, katika aya za Qur'ani, wa kalami sayyidi waladi Adnan, na maneno ya bwana wa kizazi cha Adnani, bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, liyakhruju binatijati lati, ili wapate kuleta natija, faida, matokeo lati ambayo tahawaha, yanazitaka matokeo hayo, amfusuhum, nafsi zao zinayataka, walau bidamji, hata kama kwa kuvuruga vuruga vitu, watashabuhi, na kufananisha fananisha. Haulai kulluhum duatun, hawa wote ni wapiga mnada, wahitaji hawa, ala abwabi jahannam, wako kwenye milango ya jahannam. Faman ajabahum, atakayejibu wito wao, kadhafuhu fiha, watamdidimiza huko, Watamvuta wamdumbukize huko, wanamsukumia motoni. Walidhalika, na kwa sababu hii, la tara kabra rakibin hadamu, huwezi kuta kaburi hata ya padri mmoja wameivunja katu kamwe. Walakinnahum, isipokuwa wao, yahadimuna kubura auliyaila, wanavunja makaburi ya mawali wa Mwenyezi Mungu Taala mtukufu. Wayadharuna kubura al-asakifa, na wanaacha makaburi ya maaskofu, warahabina na mapadri watawa. Liannaha indahum aziza, kwa sababu hayo makaburi kwao wao ni makaburi matukufu. Wa kuburu anbiya, na makaburi ya mawalii wa mitume, wal auliya, na mawalii wa salihina, na watu wema. Indahum, kwa mawahabi ni shirkun wa kufuru, ni ushirikina na ukafiri mkubwa. Ndio maana ukienda mahala pana makaburi ya Waislamu na ya Wakristo, wamepita hawa jamaa, utakuta makaburi ya Waislamu yote wameyavunja na ya Wakristo yote wameacha. Tadhkira laha, wanayabakishia kumbukumbu. Haya ya Waislamu ndo hayataki kuonekana. Wala tara yasjuruna almumisat, wala huwezi ukawaona wakiwatolea macho kuwakemea malaya. Labisati albikini albantalun, walovaa bikini zile chupi, fi sawahili, kwenye kingo kingo, washawari pwani. Sawahili ni maeneo ya pwani kule beach, lugha nzuri ni beach. Washawari na mabarabarani, wasawati ila anhari, na pembeni pembeni ya mito mikubwa, watu wanapovinjari wanakula wanabarizi. Walakin tarakum, lakini utawaona yasjuruna nnasa, wanawakemea watu fil masajidi, misikitini, anil jahri bidhikri, watu wasije wakatoa sauti kwa kudhikiri baada ya maktuba, baada ya swala kufanya dhikiri, awili ihtifali biyaumi maulidi nabii, au utakuta wanawatolea watu macho kwa sababu ya kusherehekea siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au alqiraati bi shay'in min alquran, au utakuta wanatolea watu macho kwa sababu ya kusoma kitu katika Qur'an. Wahida thawabu hali amwat, thawabu hali amwat, na wanawachukia watu kwa kule kusoma kisomo kisha zile thawabu wakawatumia watu zawadi Waislamu, minal muslimina wal muslimat, wanazowatumia Waislamu wa kike na wa kiume, wa kiume na wa kike waliofariki, wa ghairi dhalika, na yasiokuwa hayo, minal umuri alma'murat, katika mambo yaliyoamrishwa. Hayo ndio wanaofokea wao na kukataza, sio yale ambayo ndio Mungu anaotaka watu wayakataze. Sasa utaona inshallah tusimame hapa taratibu, tutaendelea kidogo kidogo, mutawajua, lakini pia mutajua na fitina zao na namna gani ya kuzikabili inshallah. Salam.